Mtangazaji, mshtue mshikaji wako, mshtue mshikaji wako, mshtue mwanaume mwenzetu huyo, anaenda kuachika, anaenda kuachika. Na sababu unajua za kuachika ni zipi? Amekuwa akikaa na mpenzi wake, wanazungumzia changamoto alionayo au wanazungumzia changamoto alizonazo, lakini huyu mwanaume amekuwa haonekani kubadilika. Mwanaume haonekani kubadilika, mwanaume kila siku anarudia changamoto hiyo hiyo. Ndio maana nakwambia mtangazaji, mshtue mshikaji wako leo abadilike. Pengine kupitia sisi leo hii tunazungumza kwa niaba ya huyu mwanamke, mwambie abadilike, ndoa yake inaenda kuvunjika. Huyu mwanamke ishafikia sehemu anakuambia mimi sitaki kujua nina watoto sina watoto, lakini kwa tabia hizi mwanaume ambaye tunazungumza abadiliki, niendelee kukaa naye nini? Kuna huyu girlfriend ambaye umeshamtolea hadi mahari, yuko sasa hivi anajutia kwa hizo tabia, anajuta kwa nini hata umemtolea mahari. Yuko huko anatamani avunje mahusiano, haijalishi watu watamuonaje. Kuna girlfriend ulionaye, tabia zimekuwa zinajirudia hizo hizo. Mnakaa siku moja mnazungumza hili jambo, siku ya pili umerudia, mnakaa siku moja mnazungumza, siku ya pili umerudia. Ameanza kuchoka bro. Mtangazaji, mwambie huyu ndoa yake iko hatarini kuvunjika, mahusiano yake iko hatarini kuvunjika. Mwambie leo. Pengine sisi tumetumwa tu kama mabalozi, pengine sisi tumetumwa tu kama malaika kumwambia kwamba badilika. Umebakiza kosa moja tu, mpenzi wako, mke wako anakuacha. Wewe una kigezo cha kwamba una watoto na huyu mwanamke, una kigezo kwamba umemtolea mahari, lakini kwa nafasi iliyobakia ni uzi mwembamba mno na karibia unakatika, watenganishi. Badilika, badilika. Kuna nguvu kubwa katika kuzungumza. Mmeshazungumza mara nyingi sana na mmeshakubaliana kuachana, ni changamoto. Umekuwa ukimchiti huyu mwanamke, unamchiti tu mwanamke, mnakaa mnazungumza moja mbili tatu, nisamee nisamee, haitajirudia. Hivi nafikiri anajisikiaje? Hakuna kosa kubwa ambalo mwanamke anaweza akaliachilia akaachilia chochote vitu vyote vya thamani kama utavyokuwa unamchiti mara kwa mara na wanawake tofauti tofauti. Unafikiri anajisikiaje? Kwamba ni nani? Ana thamani? Ana mvuto tena kwako? Useless, umeshamzalisha, umeshamuona kwamba ana thamani, umeshaona kama ni lipango lile ambalo lipango limeshakuwa na yani umeshaona kama niliandaki. Kuwa makini. Mahusiano yako yanaenda kuvunjika very soon. Badilika. Badilika. Mjumbe au wao.